Jeshi la Nigeria limesema kwamba limewaokoa wasichana 12 waliotekwa nyara na kundi la kigaidi la Islamic State katika jimbo la kaskazini mashariki mwa nchi la ISWAP. Eneo hilo limetajwa kama ngome kuu ya mzozo unaohusisha kundi la kijihadi kwa miaka 16 sasa. Kundi la wasichana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 20 walitekwa nyara wiki moja iliyopita wakati mabinti hao walipokuwa wakifanya kazi shambani katika wilaya ya Musa kwenye jimbo la Borno, mojawapo ya maeneo yaliyo mbali mno na mji mikuu ambayo yanalengwa na makundi yanayounga mkono makundi makubwa kama vile Boko Haramu na Islamic State ambayo yametajwa kama makundi ya kigaidi. Jeshi la Nigeria limesema kwamba waathiriwa walioachiwa huru Jumamosi Novemba 29 wamepelekwa katika kituo cha kijeshi ambapo watapokea huduma za matibabu ya kiakili kabla ya kukubaliwa kwenda nyumbani kuungana na familia zao. Uokoaji wa mabinti hao umepokelewa vyema na umetajwa kama afueni kwa jamii iliyoathirika pakubwa na shambulizi hilo. Uvamizi huo unafanyika wakati ambapo Nigeria inakumbwa na hali ngumu ya Kiuislamu katika eneo la kati la kaskazini, ikiwemo uvamizi kutoka kwa makundi majahili, utekaji nyara na wizi wa mifugo, hasa katika majimbo yaliyopo katika eneo la kaskazini magharibi. Katika wiki chache zilizopita, makundi hayo yamevamia vijiji kadhaa na kuwateka nyara wengi katika majimbo ya Kebbi, Niger na Kwara, ambapo wanafunzi wa shule walitekwa. Hii ni GA Lens.